فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kuna hadithi inayotueleza kuwa sala moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na sala 1000 katika misikiti mingineyo, isipokuwa Masjid al-Haram, yani ya Makka. Na katika masjid ya Makka, Masjid Haram ya Makka, sala moja ni sawa na sala 100,000, miati alf, yani 100,000 katika misikiti mingineyo isiyokuwa Al-Haramaini na Masjid Al-Aqsa. Anauliza, je, sala zinazotajwa hapa ni sala zote hata kama mtu atasali muda mrefu atakapokuwa humo msikitini? Jawabu, naam. Kwa mujibu wa ilmu, sala zote atakazosali muda wote atakaokuwa hapo, basi kila sala moja atakayosali humo katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ina fadhila kuliko au itakuwa ni sawa na sala 1000, au ni bora kuliko sala 1000 katika misikiti mingineyo isiyokuwa Al-Masjid Al-Haram. Na vile vile sala moja atakayosali katika Masjid Al-Haram Makka, basi itakuwa ni sawa au ni bora kuliko sala 100,000 katika misikiti mingineyo. Na kuhusu Masjid Al-Aqsa vile vile imekuja katika hadithi nyingine kwamba na sala moja katika Al-Masjid Al-Aqsa ni bora kuliko sala 500, 500 kuliko au za misikiti mingineyo, yani isiyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti wa Makka. Kwa hivyo naam, hii hadithi ipo. Hii hadithi tulitaja mwanzo imepokelewa na Imam Ahmad na Al-Baihaqi na kutoka kwa Jabir bin Abdullah, na nusu ya mwanzo imepokelewa vile vile na Abu Ubaida, yani imetolewa na Imam Rabi katika musnad yake rahimahullah, kutoka kwa Abu Ubaida, kutoka kwa Jabir bin Zaid, kutoka kwa Ibn Abbas, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, sala ya mmoja wenu katika msikiti wangu huu, yani msikiti wa Madina, ni bora kuliko sala katika misikiti mingineyo kwa sala 1000 isipokuwa Al-Masjid Al-Haram. Kwa hiyo hii hadithi ni sahihi, na wenye ilmu wanasema sala zote hata ikiwa tasali mtu muda gani. Baadhi yao wamesema inakusudiwa sala ya faridha, sio sala ya sunna, kama anavyoona hivyo At-Tahawi katika maulama. Lakini wengine wamempinga, wanasema ni sala yoyote, ikiwa ya faridha ikiwa ya sunna, yani kwa maana ya faridha ni bora kuliko faridha 1000 katika msikiti mwingine usiokuwa Madina. Na ikiwa sunna ni hivyo hivyo, ni bora kuliko sunna 1000. Kwa hivyo baadhi wamesema ni faridha inakusudiwa kwa sababu sunna, kama anavyoona huyu Imam Tahawi kwamba sunna ni bora zaidi kusaliwa nyumbani kuliko msikitini, kwa hivyo sio inakusudiwa hapa. Lakini wengine wamesema la, hapa imekuja tamshi kwa ujumla, kwa hivyo linakusanya sala zote, ikiwa za faridha ikiwa za sunna. Kila sala moja basi itakuwa na fadhila hiyo ambayo imetajwa, hata ikiwa mtu atasali muda gani. Kwa ajili hiyo kutokana na fadhila kubwa za misikiti hii mitatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, hadithi ambayo ni muttafaq alayhi, maana yake muwafikiana maimamu wawili, Imam Bukhari na Imam Muslim, na imepokewa na maimamu wengineo katika hadithi, amesema sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, yani haifungwi safari kwa ajili ya kutembelea misikiti isipokuwa misikiti mitatu: Al-Masjidul Haram, Masjid Haram ya Makka, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu yani wa Madina, wal Masjidu al-Aqsa, au katika riwaya nyingine wa Masjidu Iliya, Na hapo inakusudiwa hiyo hiyo Al-Masjidul Aqsa, msikiti wa Al-Aqsa. Kwa hivyo kutokana na fadhila zake kubwa misikiti hii mitatu, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema haifungwi safari kwa ajili ya kutembelea misikiti isipokuwa misikiti hii mitatu. Baadhi ya maulama wamechukulia dhahiri ya maneno haya wakasema ni haramu mtu kufunga safari kwa ajili ya kutembelea msikiti mwingineo isipokuwa hii mitatu. Wengine wakasema la, sio haramu, lakini inakusudiwa kwamba fadhila iliyotimia inapatikana kwa mtu kufunga safari kwa ajili ya kutembelea misikiti mitatu, sio kwa ajili ya kutembelea misikiti mingineyo. Yani mtu anaweza kutembelea lakini hapati fadhila iliyokamilika kama hii atakayopata anapofunga safari kwa ajili ya kutembelea misikiti hii mitatu au wowote katika hii mitatu. Wallahu a'lam.